Watu wanapita pita huko wanasema tutakupa hela utuuzie figo yako. Nawaomba sana sana vijana wangu wa Peramiho, nawaomba wananchi wote wa Tanzania, biashara hiyo hapana. Mmenielewa? Mmenielewa? Asije mtu akawadanganya mkauza figo zenu. Peramiho oye! Ukifanya hivyo pana tabu nyingi. Unaweza ukatoa hiyo moja alafu hiyo nyingine ndio naye ikaacha kufanya kazi. Alafu kwa hiyo tumeelewana eh? Lakini lingine ambalo nataka kuwaomba Watanzania wenzangu, mnisikie. Tufanye utaratibu wa kupima afya zetu walau mara moja kwa mwaka. Yaani tusikae tu alafu unakuja kwenda hospitali hali imeshakuwa mbaya. Wakati tunazunguka madaktari walikuwa wananieleza shida hii inatoka wapi. Kwa hiyo kuna sababu nyingi. Moja ambayo imenishtua kidogo, wananiambia hata malaria nayo inaweza kusababisha hili tatizo. Kwa hiyo pale ambapo viongozi wanawakumbusha kutumia vyandarua, mvitumie. Pale ambapo tunawahimiza kuharibu mazalia ya mbu, mzingatie. Inaweza kuwa ni chanzo kimoja cha tatizo hili. Lakini la pili, wataalamu wananiambia ni ulaji usiofaa. Yaani tunajikusanyia tu kula vyakula vya mafuta, kula sijui nini. Kwa hiyo ni lazima tule chakula bora. Wana Peramiho, mnanisikia? Peramiho oye! Lakini sababu ya tatu ni unywaji wa pombe uliopitiliza. Basi mnywe kwa kiasi. Ulevi uliopitiliza unasababisha hilo tatizo. Lakini jambo lingine ni matumizi ya tumbaku. Peramiho oye! Peramiho oye! Jamani, hivi vingine kama unaweza viache. Unaweza ukaishi bila tumbaku, unaweza kuishi bila kunywa pombe kupitiliza. Lakini pia kuna swala sasa hata la elimu yenyewe, tatizo hili tunalipata pataje? Kwa hiyo naomba kuwahimiza viongozi wote, wataalamu wetu, kuendelea kuwaelimisha wananchi wetu jinsi ya kuepukana na hili tatizo.